Sababu tano zinazofanya mashabiki wa Simba kutokubali kwamba Simba yao ni mbovu. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna sababu ambazo zinafanya mashabiki wa Simba waweze kukataa au kutokubali kwamba timu yao ni mbovu, na hizo ndizo sababu tano ambazo nimekutana nazo au nimeziona kutokana na utafiti ambao nimeufanya. Ni vyema zaidi kutambua kwamba Simba ni timu nzuri na inafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi ni timu mbovu. Yaani ukilinganisha Singida Stars na Simba, mimi nitachagua Singida Stars kutokana na jinsi ambavyo wanacheza. Kwa hiyo lakini mashabiki wa Simba huwa wanakataa na pengine wanaweza kutolea kashfa au matusi, ili hali ni kwa sababu hawataki kuamini kwamba ni ukweli. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna sababu tano ambazo zinafanya mashabiki wa Simba yaani kuwa wabishi au kutokubali kwamba Simba yao ni mbovu. Sababu ya kwanza ni sababu ya yani kuwa mashabiki mandazi. Namaanisha kwamba mtu anaposhabikia timu alafu akawa anapinga kitu ambacho kina ukweli, naweza nikasema ana sifa ya kuitwa shabiki mandazi, kwa sababu shabiki mandazi ni mojawapo ya mtu ambaye akishabikia kitu chochote hata kama ni kibaya, yeye ataendelea kukishabikia vile. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya Simba iwe na mashabiki ambao wao hawaamini kwamba Simba haifanyi vizuri, kwa hiyo kutokana na kuwa na ushabiki mandazi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuona nje, yani kuona mambo mengi, kutumia udhaifu wa timu ya Yanga kwamba akifungwa na timu fulani basi wanatumia ule udhaifu wa kwamba Simba ni timu kubwa kuliko Yanga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mashabiki wa Simba wasidharau timu yao kwamba sasa hivi haifanyi vizuri, kutokana na kuona kwamba mfano Yanga ikacheza na Singida ikafungwa, basi kama Simba walicheza na Singida wakaifunga, basi wao wataiona kwamba Simba ina uwezo kuliko Yanga. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mashabiki waweze kutokubali kwamba Simba haifanyi, yani sasa hivi haifanyi vizuri katika ligi ya Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kuamini kwamba kila mchezaji wanaomnunua anajua kucheza kuliko wengine. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Mashabiki wengi wa Simba wana mentality ya kuamini kwamba uongozi wa Simba wanaponunua wachezaji au mchezaji wanaamini kwamba anajua kucheza kuliko wachezaji wengine wa Yanga, wachezaji wengine. Hii mentality yao inawafanya waamini kwamba Simba sio timu dhaifu kwa sasa hivi. Na ndio maana ukizungumza hoja ambayo inaonyesha wazi kwamba Simba ni timu sasa hivi kibonde, watakutukana au hawatakuwa na hoja ambayo inaeleweka, ili hadi tunaangalia sisi takwimu au tunaangalia matokeo. Ukiangalia Simba imepigwa sana na Yanga, lakini bado utasikia mtu anakuambia Yanga haina kitu, mmetubahatisha. Sasa timu inaweza kubahatishaje mara tano? Yani kwamba unaona ni kitu ambacho hakileti logic. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mashabiki wa Simba wawe mandazi, wale ambao ni kichwa maboksi kutokubali ukweli. Na pia sababu nyingine ya nne ni sababu ya kutokata tamaa, wakijipa tumaini kwamba kesho itakuwa timu nzuri. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mashabiki wengi wa Simba washindwe kukubali kwamba Simba yao ni mbovu, kutokana na kujipa tumaini kwamba kesho itakuwa ni timu nzuri. Ni jambo zuri, lakini kwenye ukweli, zungumza ukweli kwamba mimi timu yangu sio nzuri kwa sasa hivi, tuko tunajiandaa. Lakini mashabiki wengi mandazi, hata kama bado ana hiyo mentality ya kuamini kwamba timu yao itajitengeneza hiyo nzuri baadaye, yeye bado ataamini kwamba timu yake ni nzuri. Yaani haijalishi itafungwa vipi, lakini yeye bado ataamini kwamba timu yake ni nzuri. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inafanya au ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mashabiki wengi wa Simba waendelee kuing'ang'ania Simba kwamba bado inafanya vizuri. Na pia sababu nyingine ya mwisho ambayo inafanya mashabiki wengi wa Simba washindwe kuiona kwamba timu yao ni mbovu ni kushindwa kulinganisha takwimu au michezo mbalimbali ambazo Simba inacheza na wakalinganisha na timu kubwa, mfano Yanga au Azam. Ni vyema zaidi kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mashabiki wengi wa Simba washindwe kutofautisha kwamba Simba yao sasa hivi ni kibonde kwa sababu ya kushindwa kutumia takwimu. Yaani mfano mtu hata takwimu ya kawaida huwezi kusema kwamba Simba sasa hivi inaweza kumfunga Yanga.
Au huwezi kusema kwamba Simba ina uwezo wa kuifunga Yanga kulingana na takwimu ambazo zinaonekana kwa macho kwamba Simba imefungwa mara tano na Yanga. Sasa itakuwaje kwamba Simba iwe kubwa kuliko Yanga? Kwa hiyo kuna matakwimu ambayo ni ya kawaida ambayo unaweza kutumia akili ya kawaida ukaona kwamba sasa hivi Simba ni kibonde kwa Yanga, lakini kwa sababu mashabiki wengi mandazi hawapendi kutumia takwimu au hawapendi kuangalia tu kwa macho tu au kukubali kwa macho, basi inakuwa sababu mojawapo ambayo inafanya Simba kwa hao mashabiki ionekane kwamba ni timu kubwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu.